Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Muhammad Salim, niko Aga Khan katika kitengo cha moyo, na ningependelea kuelezea katika msimu kama huu wa corona, kuna baadhi ya maradhi ambayo tuliokuwa nayo bado yapo, hayajaondoka kwa sababu ya corona imekuja. Lakini muhimu wa dakika hizi chache kuelezea ni tunataka kueleza kuhusu heart attack au mishtuko ya moyo. Mara nyingi kabla tumekuwa tukipata wagonjwa kama hawa, na wagonjwa walikuwa wakija hospitali, lakini kwa sasa kulingana na hali tulionao na mtihani ulio kwenye mji na dunia nzima kwa sababu ya corona, kumekuwa na hofu kubwa ya wagonjwa kujua shida yao ama kuja hospitali yoyote. Upande wa heart attack mara nyingi inatokea na alama zifuatazo. Ya kwanza inayojulikana sana ni kifua kuuma upande wa kushoto, ama mkono wa kushoto kwa ndani, ama bega, ama ufizi, kunakuwa na ganzi. Tofauti yake na maradhi ambayo yaliyoko sasa corona ni kwamba heart attack ni mtu ameamka vizuri, lakini ghafla wakati anafanya chochote ama amekaa, maumivu yakaanza, mwili hauna nguvu, jasho jembamba likatoka, pumzi zikabana. Hizo ni alama kwamba huenda mtu ikawa ana heart attack. Si watu wote wenye kupata maumivu ya kifua upande wa kushoto kwamba wamepata heart attack. Si wote wanaoumwa na mgongo ama bega la kushoto ama mkono ama ufizi kwamba wana heart attack, lakini baadhi ya alama za heart attack ni hizo. Kuna wengine ambao wanapata maumivu kwa upande wa juu wa tumbo na inakuwa kama tunavyoita acidity ama gesi. Hao pia inakuwa uwezekano wanao heart attack. Wengine inakuwa ni alama hafifu sana, machovu, mtu ajisikia hayuko sawa, roho yapiga tofauti. Lakini kitu ambacho kikubwa kitahitajika wakati mtu akiwa na alama kama hizo hazijatulia kwa dakika 15 mpaka nusu saa, ni uzuri aende hospitali afanye ECG. ECG ni kipimo ambacho utawekewa vidude juu ya kifua na waya, na kwenye mashini itatoka karatasi ya kuonesha mpigo wa moyo. Vile itakavyobadilika ndio itaashiria kwamba mtu anao dalili au mabadiliko ya kipimo hicho kwamba ana heart attack ama hana. Na saa nyingine inabidi daktari arudilie hicho kipimo baada ya dakika 15 au baada ya nusu saa, kwa sababu kama ni heart attack au mshtuko wa moyo, basi hicho kipimo kitabadilika baada ya madakika kidogo. Lakini kama itakuwa si heart attack, basi kile kipimo kitakuwa hakibadiliki. Swali linalofuata ni kwamba je, wako watu ambao wana corona wakatokea kama wanao heart attack? Naam, wako watu ambao wana corona na wanatokea majibu yao kama wana heart attack, lakini kuna tofauti kidogo katika matokeo ya vipimo kama hivyo. Muhimu cha ECG, yule wa kawaida, heart attack ya kawaida ambao mshipa umeziba ama ana corona. Na wengine wanauliza hii heart attack haswa ni nini? Heart attack ni kama pipe ya pita damu ambayo ni mshipa tuita artery, unaopeleka damu kwa moyo, ukapata clot iliyoziba kwenye ule mshipa, damu ikawa haifikii sehemu inayotakana kufikia. Hiyo ndio inaleta mshtuko wa moyo. Cha muhimu, anayefika hospitali mapema akapata matibabu, athari na pigo wa ule mshtuko wa moyo kwenye mwili wake na baadaye miezi na miaka ni ndogo kuliko anayekuja hospitali kuchelewa. Kwa hivyo tutaraji mtu akipata alama kama hizi afikirie kuna uwezekano kwamba hii ni heart attack, na njia nzuri ni kwenda hospitali au kokote ambako kuna ECG, akifanya ndio itajulikana. Mara nyingi heart attack inatokea kwa watu ambao wako na maradhi mengine yahusiana na moyo, kwa mfano maradhi ya pressure, maradhi ya sukari, maradhi ya cholesterol, uvutaji wa sigara, mtu ambaye kwenye familia yake ishapatikana mtu amepata heart attack, mzazi, ndugu, chini ya miaka 55 au zaidi.
Mtu akiwa na alama kama hizo na kifua kuuma ama acidity kuteuka ama bega kuuma, na akifanyiwa ECG ikaonekana, basi kuna matibabu atakana apewe haraka. Kuna tembe nyingi atapewa mara moja 7 ama 8 azimeze, alafu kulingana na vipimo itaamulika matibabu mengine yaongezwe ama hayo tosha. Na inshallah nataraji clip kama hii itasaidia watu kuelewa katika haya maradhi gani alama ambazo zinaweza kumtanabaisha mtu kwamba kuna uwezekano wa heart attack. Shukran.